Pia kutoka Kilimanjaro, kituo cha Mama Msukuma.
Ndiyo Apostolika, jambo gani kubwa sana ambalo unataka kumshuhudia Mungu kwa baba yetu Nabii Joshua Saidi?
Jambo kubwa nataka kumshuhudia Mungu kwamba mimi ni mjasiriamali mdogo sana.
Amen.
Lakini kile ambacho nilikuwa nakifanya kwenye biashara yangu nilikuwa sikipati kama inavyotakiwa.
Ndiyo. Amen.
Baada ya siku kidogo nikamwendea mtumishi wa kituo cha Kilimanjaro kwa Mama Msukuma.
Amen.
Nikaongea naye kwa kina, akanielewa, akanibariki pia, akayaombea na maji.
Amen. Amen.
Akanipa maelekezo ya kwenda kuyatumia yale maji.
Amen.
Siku nilipokuwa nazidi kwenda, nikakipata kitu ambacho kilikuwa kinachukua pesa zangu.
Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo baada ya mtumishi kutamka neno, jambo gani hasa ambalo Mungu alilifunua?
Jambo alilolifunua Mungu akaniletea kitu hichi hapa. Hichi kitu nilikikuta kwenye kikapu ambacho nakiwekea pesa zangu.
Ndiyo. Kikapu unachowekea pesa.
Ndiyo.
Ndiyo. Ulikiweka wewe mwenyewe au umekikutana?
Hapana, nilikikuta tu kwa mazingira kutatanisha sana.
Ndiyo.
Nilipokikuta hichi kitu, nilikuwa na maji ambayo nilibarikiwa na mtumishi, nikakimwagia maji hichi kitu na nikakifunga ndani ya kopo.
Ndiyo.
Nikamwendea mtumishi, nikamuonyesha hiki kitu. Akaniambia kwamba atakifanyia kazi. Kwa hiyo leo nimekuja kushuhudia kwamba Mungu yupo, kwa vile niliomba sana na
Amen.
Sorry.
niliombewa, akaniletea hichi kitu ambacho kibaya sana kwangu.
Samahani mama, unasema kwamba biashara zako zilikuwa zinasumbua, ukaenda kwa mtumishi akaombea maji yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ulipoenda kuyamwagia yale maji au kunyunyizia yale maji,
Ndiyo.
ghafla baadaye ukaona kwenye kikapu unachowekeaga pesa kuna hiyo hilizi ambayo ulikuwa hujawahi kuiona wakati wote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo baada ya kupata ile hilizi unasema ulimwagia tena maji na ukaichukua kwa ajili ya kuleta ushuhuda.
Nilimwagia maji vile vile nikamfuata mtumishi nikamuonyesha hichi kitu.
Basi Mungu amekusikia. Ina maana mchawi wako amepatikana ambaye alikuwa anaiba mafanikio yako.
Amen.
Umeshaona maana Mungu, hii ni hilizi kwa mtazamo wangu mimi ninavyoiona. Ilikaa kwenye kikapu cha kuwekea pesa miaka yote, lakini huyu mama hajawahi iona mpaka alipomwagia maji ya uponyaji ndio ikadhihirika hii hilizi. Watu wengi wanasema napata pesa sielewi zinakokwenda, nafanya biashara ila haishikiki. Kumbe kuna watu wameweka vitu kwenye duka lako au biashara yako. Sasa kwa sababu hii ni wiki ya mavuno, wamekomeshwa katika jina la Yesu. Hongera mama, mpatie mtumishi, wewe uwe huru, nenda ukatajirike.
Amina.
Mwaka huu ni wa mema kwako.
Amina.
Na katumia maji unaokwenda nayo nyumbani, nyunyizia kwenye biashara yako, tamka jina la Yesu, nguvu ya Mungu itathibitika.
Amina. Amina sana.
Sasa tusimame kwa ajili ya uponyaji wa kiungu.